Hey, habari zenu, mimi ni Sam, karibuni sana. Leo, yani, tutakwenda kujifunza vitendo kadhaa vya Kiswahili na tutafurahi kweli kweli. Uko tayari?
Nimependa hilo jibu. Haya basi, twende tukaanze siku. Ebu tuone tutagundua maneno gani mapya leo. Njoo!
Sawa kabisa. Tunaanzia asubuhi. Unajua, jua ndio kwanza linatoka na kuna mambo kibao ya kufanya. Je, kitu cha kwanza kabisa tunachofanya ni nini? Fikiria kidogo.
Hiki hapa umekipata? Neno la kwanza ni amka. Unajua, kule kutoka usingizini. Ebu sema na mimi polepole, a-m-ka. Sasa sema kawaida, amka. Safi sana, umepatia.
Sawa, sasa tuone jinsi ya kulitumia kwenye sentensi. Ni rahisi sana. Unasema hivi, mimi ninaamka. Yaani, unafanya hivyo sasa hivi. Tuseme pamoja, kwa sauti. Mimi ninaamka. Hongera sana.
Okay, umeshaamka. Sasa nini kinafuata? Lazima tuwe wasafi, si ndio? Basi kitendo chetu kinachofuata ni uosha, yaani kusafisha kitu kwa maji. Rudia baada yangu, uosha. Uosha. Vizuri sana.
Na asubuhi mara nyingi tunaanza kwa kuosha uso. Kwa hiyo sentensi yetu itakuwa ninaosha uso wangu. Haya, sema na mimi kwa sauti kubwa. Ninaosha uso wangu. Unafanya vizuri mno.
Baada ya kuamka na kuosha, unajua nini? Njaa inaanza kuuma. Ni wakati wa kifungua kinywa. Na kitendo hapa ni kula. Hebu rudia, kula. Hiki ndicho kitendo kitamu kuliko vyote.
Sasa, hebu angalia kitu muhimu hapa. Hiki kitenzi kula kinaweza kubadilika kidogo. Kwa mfano, nilikula, hiyo ilikuwa jana, yaani muda umeshapita. Nitakula ni kwa ajili ya kesho, yaani bado. Lakini leo sisi tunatumia ninakula, manake tunafanya sasa hivi. Umeona hiyo na katikati? Hiyo ndiyo siri yetu ya leo.
Sawa, tumeshiba, tuna nguvu, tuko tayari. Muda wa kwenda wapi? Shuleni. Hebu sasa tuone ni vitendo gani tunafanya huko shuleni na tukiwa na marafiki. Itakuwa poa.
Tukifika darasani, tunatoa madaftari na kalamu. Halafu tunafanya nini? Tunaandika. Hilo ndilo neno letu. Litamke pamoja na mimi. Andika. Tena, andika. Kazi nzuri.
Sasa sentensi yake ikoje? Rahisi tu. Ninaandika shuleni. Vipi? Poa, no? Hebu tuseme wote kwa pamoja sasa. Ninaandika shuleni. Bomba sana.
Haya, angalia picha hizi mbili. Unaona tofauti? Upande mmoja watoto wanafanya kitendo cha ongea. Upande mwingine wamekaa kimya. Leo tujifunze hili neno ongea. Maana nani hapendi kuongea na marafiki zake, eh? Sote tunapenda. Ndiyo maana sentensi yetu ni tunapenda kuongea na marafiki. Haya, sema nami. Tunapenda kuongea na marafiki. Safi.
Eye, unajua wakati mwingine unapokuwa unacheza, unaweza kuteleza na boom, kitendo chenyewe kinaitwa anguka. Rudia neno hili, anguka. Lakini usijali, kuanguka ni kawaida. Muhimu ni kuinuka tena.
Na ukishainuka na kuendelea na mchezo, unajisikiaje? Unajisikia poa sana. Kwa neno moja, wewe una furahi. Unakuwa na furaha. Sema nami, furahi. Hivyo, hata ukianguka, unasimama na unaendelea kucheza kwa furahi.
We, umefanya kazi nzuri kweli kweli. Sasa, vipi tufanye mchezo mmoja wa haraka? Tukumbuke maneno yote tuliyojifunza. Uko tayari kupiga kelele?
Okay, neno likitokea tu, piga kelele kwa nguvu zote. Tuanze. 1, 2, 3. Amka. Nini tena? Osha. Lile tamu, kula. Shuleni, andika. Na marafiki, ongea. Lile la kuanguka, anguka. Na la mwisho kabisa, furahi. Wewe ni shujaa, umeyakumbuka yote.
Wow, umejitahidi sana leo. Mimi nimefurahi mno kujifunza na wewe. Asante sana kwa kuwa pamoja nami, na usisahau Kujifunza Kiswahili ni raha tupu. Haya basi, marafiki zangu, endeleeni kurudia haya maneno ili yakae vizuri kichwani. Tuonane tena wakati mwingine.